Usisahau kusubscribe, like na comment.
Ya wananchi ambao wana migogoro dhidi ya nyumba zao na viwanja vyao. Lakini tukaenda mbali zaidi, tukafanya zoezi la kuwasikiliza kupitia wanasheria. Na tukishia pale tukafika hatua ya kuzuia watu wasiuze nyumba kwa maana ya mnada bila kupita kwenye ofisi za wakuu wa wilaya, na wao wapate kujiridhisha kama kweli huyo court broker ametokana na mahakama au ni wa benki na ana vigezo vyote, amefuata taratibu kufikia hatua ya kuuza hiyo nyumba. Katika kesi ambayo tulizisikiliza hapa, nyinyi wenyewe ni mashahidi, kuna baadhi ya benki walilazimika kurudisha hati za nyumba kwa wananchi baada ya sisi kuamua kuyavalia njuga. Kwa leo tumekuja mbele yenu, tumeona tujipe muda wa kukutana na mabenki yote. Tunataka tukutane na benki zote 56 ambazo ziko katika mkoa wa Dar es Salaam. Sababu benki zinaibiwa, lakini wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam nao wanaibiwa. Na utapeli huu umefika hatua ya kwamba mwingine anaweza akawa na girlfriend wake, anamrubuni, anaiba hati ya nyumba kwenye nyumba yao, anaenda kuingia makubaliano na benki bila familia yake kujua, na mwisho nyumba inabomolewa au inauzwa, na wananyumba au wanafamilia wanabaki wanapata matatizo makubwa. Tumeona watu wakiparalyze hapa kupata taarifa za kuwa shocked nyumba yao kuingia kwenye mnada wa benki wakati hawana mkopo benki. Tumeona watu wakipoteza maisha, watu wakiwa na taharuki kubwa, hawana pa kuishi. Lakini yote imetokana na kuna baadhi ya watu ambao si waaminifu, wanatumia nafasi ya wananchi wasiokuwa na uelewa wa kutosha na hatimaye kuingia kwenye majanga makubwa kama hayo. Kwa ndugu zangu waandishi wa habari na wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, leo ninaomba, ambao ni siku ya Jumamosi, tutakuwa na wiki moja, Jumamosi hii mpaka Jumamosi ijayo, ya kwamba wananchi ambao wana mikopo benki wasioielewa wapeleke taarifa zao kwa wakuu wao wa wilaya. Na Jumatatu ya wiki inayofuata tutakutana sisi na mabenki hapa ili kujadiliana kati ya serikali ya mkoa na mabenki namna gani nzuri zaidi wanaweza kukopesha watu hasa kupitia hati za nyumba bila kuathiri mwananchi, lakini wakati huo benki isipate madhara makubwa ya kupoteza fedha zake, kwa sababu ile ni biashara. Kwa hiyo nimeona ni vyema niwajulishe, ziko kesi nyingi na nyinyi ni mashahidi, na nyingine tu ambayo sio kesi nzuri sana ya mtu na mume wake, mke kaamua kuwa na mahusiano na mfanyabiashara ya kimapenzi ambayo ni nje na utaratibu wa ndoa, lakini katoa na hati ya nyumba. Mwanaume kaenda kukopa pesa, baba mwenye nyumba hana taarifa. Siku ya siku anakuja kuambiwa nyumba yako inapigwa mnada. Kwa tumeona ni vyema tuwaombe wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam tushirikiane kwa pamoja, tuondoe tatizo la minada ya nyumba ambapo nyinyi hamkukopa benki. Na hali mbaya zaidi ambayo sisi imetustua ni kwamba wale waliokwenda kukopa benki huwa hawashughulishwi na mkopo. Yaani maana yake kwamba mimi nimeenda kukopa benki, alafu mkopo ule wa benki kwa sababu nimetumia hati ya nyumba yako sihangaiki nao. Wewe mwenye nyumba unaingia kwenye matatizo ya kuhangaika kulipa, na yule aliyekopa akiendelea kunufaika na ule mkopo. Lakini wakati huo ziko kesi ambazo tunazo hapa, wako watu walinunua kama joint venture, wakanunua pamoja nyumba. Mmoja anazunguka anaenda benki, anaenda kuchukua tena mkopo bila kumtaarifu partner wake wa kibiashara, na anakuja kujikuta ile nyumba inauzwa, benki ina haki ya kupata pesa yake, lakini mwingine anabaki analia. Kwa hiyo yako matatizo makubwa. Nikiwapa tu mfano, Kinondoni kule kuna idadi kubwa sana ya utapeli wa namna hii, na mpaka sasa hivi kuna kesi ambayo tunazo tunaendelea kuzicompile, hazipungui 500 za watu ambao wanauziwa nyumba zao na benki, wao wakiwa hawajawahi kwenda kukopa benki. Kwa aliyekwenda kukopa benki anaendelea na biashara yake, lakini yule ambaye alitoa hati yake aidha kwa kumdhamini mtu au kwa kumwomba milioni 5 ili aweze kufanya shughuli yake, atamrudishia, kaichukua ile hati, kaenda zake benki, kachukua mkopo, mwisho wa siku nyumba inaenda kuuzwa. Hilo la kwanza nimeona ni vyema niwaombe wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam ndani ya wiki hii inayoanza wiki ijayo, maana yake Jumatatu, nafikiri itakuwa tarehe kama tarehe 17 nafikiri. Kwa tarehe Jumatatu ya ile wiki nyingine, hii ya tarehe 17 ndio ya kuwasikiliza wananchi waende wakaorozeshe. Kesi tulizonazo zinatutosha kwanza, lakini nataka tukutane na mabenki na sisi tuwaonyeshe mabenki changamoto iliyopo, na nyinyi wenyewe ni mashahidi. Niwape tu mfano Kivule pale nani, Gongo la Mboto kwenye eneo la machinjio, tumeenda kule nyumba ambazo zilibainishwa na waziri wa uvuvi Zilizoko kwenye eneo la machinjio ni nyumba 5931. Lakini ndani ya zile nyumba 5931 kuna nyumba 4200 kama sikosei, watu walinunua viwanja kwa watu, maanake waliwauzia watu viwanja sio vya kwao. Lakini katika hiyo idadi kuna watu 1000 wana hati. Maanake hao watu wana uwezo wa kwenda benki wakakopa, kumbe wanakopa kwa hati ambayo ni batili. Na sisi tumefurahi sana mfumo ambao amekuja nao Waziri Lukuvi wa sasa hivi kuwa na uwezo wa kuitambua hati digitali. Maanake kokote kule unaweza uka access mtandao wa Wizara ya Ardhi na ukapata majibu yako kama kweli dokumenti za yule mhusika ni sahihi. Kwa hiyo tunachotaka ni nini? Tushirikiane mabenki na serikali ya mkoa kumuokoa huyu mwananchi anayeangamia kwa kutokuwa na maarifa. Hana taarifa za kutosha dhidi ya mkopo ambao mwananchi aliyetumia undugu, urafiki na uaminifu aliojenga na mwisho wa siku kwenda ku. Lakini itatusaidia pia kukamata wenye viti wa mitaa wanaouza maeneo na kuhalalisha nyaraka zinazotambulika benki, kumbe nyaraka hizo ni feki. Manake mtu anamtambua huyu ndio mkazi halali, benki inatoa mkopo, kumbe yule mwenyekiti wa mtaa yule mtu kampa hela au wamekubaliana pasenti fulani, na mwisho wa siku benki inabaki na deni kubwa na inashindwa kujiendesha, wakati nao wana haki yao kufanya biashara. Jambo la pili, tuna uchaguzi kesho. Katika mkoa wetu tuna jimbo la Ukonga na tuna kata mbili ikiwemo na kata ya Vingunguti. Mimi kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama naomba kuhakikishia wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, uchaguzi huu ni uchaguzi ambao ninayo imani kubwa, uchaguzi utakaokuwa wa amani na utulivu katika chaguzi zote ambazo zimewahi kutokea ndani ya mkoa wetu wa Dar es Salaam. Sababu kubwa ni mbili tu. Moja, kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa ikishirikiana na kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya tumejipanga kuhakikisha kwamba hakuna tishio lolote lile litakalofanywa la kumfanya mwananchi asite kwenda kupiga kura, asite kujitokeza kwenda kumchagua mgombea anayemtaka. Kwa naomba niwahakikishie kamati yetu ya ulinzi na usalama nikiwa mwenyekiti wake ya kwamba hali ni shwari, kuna utulivu wa hali ya juu, na nyinyi wenyewe ni mashahidi, hata kampeni zimeendeshwa kiustaarabu kwa asilimia kubwa ndani ya mkoa wetu wa Dar es Salaam. Kwa nayo matumaini ya kwamba watu wote tutafanya chaguzi yetu ya kesho katika mazingira mazuri zaidi, na wala usisite baba, mama, kijana kwenda kupiga kura. Na utaratibu unajulikana kwa mujibu wa sheria zetu, ambao ni jambo la pili, ya kwamba watu wa tume kwa mujibu wa uchaguzi na vyama vya siasa wameingia makubaliano. Hakuna mtu atakayebaki kwenye kituo eti kulinda kura. Hakuna mtu atakayebaki barabarani kugasi watu wanaokwenda kupiga kura. Manake nini? Kapige kura yako kwa amani. Kama wewe ni wa Jumapili, nenda kasali baada ya kupiga kura yako. Misa ya kwanza ukitaka kuwahi, piga misa yako ya kwanza, nenda kapige kura. Ninawahakikishia kwamba sheria zetu na sisi viongozi wenu tumehakikisha kwamba hali ya uchaguzi siku ya kesho na kwenda vizuri. Tulijifunza kipindi cha nyuma, hatutaki makosa hayo yaweze kurudia tena ndani ya mkoa wa Dar es Salaam. La mwisho ni wasihi tu, baada ya uchaguzi vyama vyote wafahamu ya kwamba asiyekubali kushindwa sio mshindani. Matokeo tutakayoyapata kupitia viongozi waliochaguliwa na tume ya uchaguzi tuyapokee na tuende tukashangilie kwa amani, tusifanye fujo. Tunachotaka ni kwamba Dar es Salaam ibaki kuwa ni mkoa wa amani, kwa sababu ndio kitovu cha biashara katika taifa letu la Tanzania, lakini pia ndio kivutio kikubwa cha wageni. Kukitokea machafuko hapa, maana yake hata utalii wetu tutauharibu. Sura ya Dar es Salaam ni sura ya Tanzania yetu. Kwa niwaombe tena wananchi wa Ukonga, wananchi wa Vingunguti na kata zote zinazofanya uchaguzi ndani ya mkoa wa Dar es Salaam, tuhakikisha kwamba tunafuata sheria, taratibu na kanuni, na hatimaye tukamilishe uchaguzi wetu kwa amani na turejee majumbani, huku tukitarajia ushindi kwa wale ambao mmemchagua yule mnayemtaka kwa ajili ya kuwaongozea na kuwaletea maendeleo katika maeneo yenu. Maswali?